Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea inshallah na tafsiri ya surati Al-Haqqa, na tulisimama katika aya ya 24. Aya hii inomalizia kutaja sifa za wale watu wa peponi wanaopewa vitabu yao kwa mkono wa kulia. Fama man utiya kitabahu biyamini, au wataambiwa ile furaha yao, watapiga kelele, njoni chukueni, tizameni, tizameni kitabu changu, tizameni mema niliyofanya, tizameni, kwa furaha na bashasha anapiga kelele, njoni chukueni, khudhuhu, yani maana haum qra'u kitabia, someni kitabu changu kama tulivyoeleza. Fa basi yeye fa huwa fi ishati radhiya, yuko katika maisha ya kumridhisha kabisa, maisha mazuri kabisa, maisha ya kumpendezesha, ya kupendeza kwa kila mtu, na bila shaka na yeye atambele. Ingelikuwa kama tulivyosema ishatin mardhiya, radhiyatan mardhiya, ameridhisha na yeye ameridhika, amemridhisha Mola wake, radhiallahu anhum wa radhu anhu, sio yeye amemridhisha Mola na Mola ameridhika naye. Kwa hivyo ni maisha, ikiwa maisha yenyewe kwa yoyote yanamridhisha mardhia, kwa hivyo radhia kwa yoyote, kwa hivyo yeye atakuwa mardhia pia. Fi ishatin radhia ina maana kwamba si wewe tu, na kila atakayepata kama kile atakuwa anaridhika. Maana kubwa zaidi kuliko ingelitumika mardhia, wallahu a'lam taban. Fi ishatin radhia fi jannatin aliya, na tumeeleza jannatin aliya, pepo za juu kabisa, ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, kama aya nyingine sasa juu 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 huko. Na mkiomba Mwenyezi Mungu fasalu firdaus ala, ukiomba pepo iombeni firdaus yenyewe iko a'la, ilikuwa juu. Kwa hivyo juu, fi isha, fi jannatin aliya, aliyatul makana, aliyatul makan, alia ya cheo, pepo yenyewe juu, kuwepo juu, au alia ikiwa ya nini, ya pahala juu, au ikiwa nini hadhi na hishma, aliyatan, cheo. Sinasema mtu toki anapoingia kampuni ile bwana anapanda tu juu juu, anapanda wapi? Ngazi au anapanda cheo. Kwa hivyo aliyatul makanatu, kwa kitia te makana bi maana nini? Heshima na yani kwa kukadiria ni sehemu ya juu, au alia kwa pahala makan, aliyatul makan, na zote zinaweza kuwa hivi na hivi, au sio? Alia juu juu tu, alia kila kitu, au pengine miti yake iko juu, nini yake, majumba yake yako juu, kila kitu chake, starehe zote fi. Lakini huyu jannat alia kutufuha dania. Lakini sifikiria kwa juu ndio anapata tabu kuchuma matunda, la wallahi, yako karibu ya dania, mutadania yako karibu, mutanawil yad, mkono tu akinyosha anachukua. Mutanawil yad bani mkono tu anaweza kuchukua akinyosha bila haja kuhangaika na kuondoka na kunini. Kutufa. Alafu kulu washrabu, tumesimama katika aya hii, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayam alkhaliya, kuleni na mnywe hani'an, kwa raha na starehe, bila kupata chakula hakikusakami, chakula hichi hakikwami kwenye koo au kufanya tumbo kuuma ghafla, kanguru, nimekula chubada, ukapaliwa, hamna. Hani'an au kule hani'an maria katika surati Nisa, hani'an maria, fakuluha hani'an maria, yani kuleni kwa raha na starehe na bila kupata tabu katika kulu washrabu hani'an. Inatosha kwamba kauli hii inatoka kwa mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuleni, ikiwa jambo hili akwambieni mwenyewe Allah, kubwa hilo. Sio nasoma tu kulu washrabu, kwa chakula siko mbele yao sana kiona, la nataka kusikia wewe Mola useme tu. Sio furaha yake vipi anapoambiwa kulu washrabu, kwani hajui kama mulki yake, Jannatul firdaus alladhi uristumuha, mlirithi, nini nasema nini, si ulaika aljanna yarithuna alfirdaus hum fiha khalidun. Na aya nyingi zinaelezea kwamba nini, kwamba unarithi bi maana chakwe chakwe, waliman li, ile lamu ya liman khafa maqama rabbihi jannata, li yule ambaye man, yule ambaye Anamiliki. Lamu hii ya kumiliki, lamu almulkia, li chake, man yule ambaye khafa, alimwogopa rabbihi, atapata janna mbili, jannatan fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban, atapata pepo mbili, pepo yake na pepo ya kurithi ya yule mtu wa motoni, pepo yake kachukua yeye na yeye moto wake kapewa yule, mfano. Wallahu alam taban. Kwa hivyo jannatan maana hivyo stareheni jannat udkhuluha bisalam, ingieni kwa salama. Kwa hivyo kulu washrabu maana kubwa sana, kubwa sana, hasa kwa nani? Yani wewe kila ukitazama neno kama hivi unasikia hapa kwa huyu kulu washrabu, kwa watu wa motoni hapo khudhu faghullu. Hebu tazama, mchukueni. Msemaji takfi kalimat khudhuhu, alqail huwa aljabbar, msemaji ni jabbar, wasami na mwenye kusikia almuti, mwenye kutii. Anaambiwa malaika khudhu fakhudhu, wanaambiwa malaika wanatii, wala yasuna Allah ma amaru. Kadhalika kauli kama hii wanaambiwa direct, hiyo kama malaika wafanyeni adabu yao, wapeni vitu vyao, waadhibisheni. Khudhu faghullu thumma aljahima sallu, nitaelezea baadaye. Lakini ukitazama kwamba ile direct anatokeza Mwenyezi Mungu anaambia salam qawlan min rabbir rahim min ashabil janna, min ashabil janna, inna ashabil jannati yawma fi shughulin fakihun, wao katika wameshughulika wanakula tu matunda yao na starehe zao. Hum azwajuhum fi dhilal, wao na wake zao katika ni vivuli, ala al-arai, katika vitu vizuri vizuri. Yanzuruna, wanatizama starehe walikuwa nazo. Inna ashab aljannati yawma fi shughulin fakihun hum azwajuhum fi dhilal ala al-araiki muttaki'un, wameegemea ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, watapata kila aina matunda. Hapa ametumia kutuf, kule fakiha wa fawakih mimma yashtahun, fawakih jamu ya fakiha, plural yake wingi wake. Na halafu hapa kutufa, na kutufu bi maana yaktifu, yani anachuma vichumwavyo, yani matunda kila aina Alafu kwa hivyo vyote vinaingia katika neno kutufa. Kwa hivyo hapa inakuja hapa kulu washrabu hanian hanian, na kule hanian maria, havisababishi kukwama wala kukupa sababu yote ya kupalia au nini kukutesa chakula Sio kama wale nini nasema wanakula nini min dhari' la yasminu wala yughni min ju', chakula cha nini wale wanakula kuleni katika nini mtu nini mti wa nini zaqum famaliuna minha albutun fasharibuna alayhi min alhamim. Zaqum inakwama inasakama na watu wapo maji ya moto haya, wacha sukumize, hatari hatari kubwa. Kwa hivyo hapa kulu washrabu hania bima aslaftum, kwa yale ambayo mliyofanya fi wakati wa duniani, fi ayami khaliya. Hapa ukitazama kwamba Mwenyezi Mungu anawaambia salam qawlan min rabbir rahim, Mwenyezi Mungu anawaambia, hebu kauli ya Mwenyezi Mungu, kulu washrabu salam, anawaambia, anatolea salamu. Alipomwona Mwenyezi Mungu kama hadithi inavyosema, basi tena ona hakuna kitu kilichokuwa kitukufu kikubwa zaidi kuliko nadhrat ila wajhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alafu anawaambia salamu mwenyewe kwa kauli yake, qawlan kutoka kwake mwenyewe Rabbi mwingi wa rehema, salamun qawlan min rabbi rahim. Kwa hivyo hawa watu wanapokuwa katika hali kama hii wakasikia maneno haya, alafu kulu washrabu hanian, na huku anasema nini? Ni dhanantu anni mulaqin hisabia, kwa hivyo nikajitayarisha kwa kutengeneza amali zangu nzuri. Ndio kwa maana huwa fi ishati radhiya. Akisikia yale maneno ambayo ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, wakawa wanafanya wama tuqaddimu min khairin, chochote mlichokitanguliza za khairi, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu, si kwa ajili ya mtu mwingine. Wama tuqaddimu liman li anfusikum, kwa nafsi zenu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, chochote hata khairi ndogo, ukishaona min, basi ujue kuanzia kiduchu mpaka chote au karibu na chote, si chote. Min katika anasema atini malak, nipe mali yako yote, kila kitu kusanya. Atini min malik, katika mali yako, sina mamilioni we, basi hata ukinipa shilingi 50 katika min malik, au sio, si ya mtu mwingine, min kutokana na, sio Kwa hivyo kutokana na kheri zako zote utakazofanya ujue hata kidogo utapotezewa. Wama tuqaddimu, unachokitanguliza, tuqaddimu kupeleka mbele, sio kwa ajili ya siku akhira. Wama tuqaddimu li anfusikum, kwa ajili ya nafsi yenu, min khairin, katika mambo ya khairi, tajiduhu, mtakikuta inda Allah. Kwa hivyo hapa inni dhanantu anni mulaqin, tapambana na hisabia. Nimejua kwamba nini na hakika na tumesema dhanna ikija maa anna, anni nun shadda, bimaana hakika, dhanna iliyofikia stage ya hakika, yaqin ila alyaqin, na kwa watu wa khairi. Ini dhanantu anni, ya kwamba mimi mulaqin, tapambana. Wanaambiwa nini wale? Inna almauta alladhi tufiruna minhu fa innahu mulaqikum, mauti mnakimbia, utageuka wapi? Utazama mauti yanakuja aje? Utageuka nyuma, yako wapi mauti? Nyuma yako, sio? Innal mauta alladhi tafiruna minhu, mnakimbia, fa innahu, mjue kwamba haya mauti mulaqikum. Wal mulaqa maana yake nini? Kupambana na mtu, kumlahiki na kumsalimia, unamkuta nyuma, mbele mbele yako. Wewe unakimbia, iko mbele yako ghafla, pap, haya natoa roho sasa hivi. Fa innahu mulaqikum, utakuta mbele yako ghafla. Wewe unatazama nyuma, mauti yako wapi? Utashikia iko mbele yako. Mulaqikum. Sasa mulaqat, kupambana face to face, Wewe pale unapambana na mauti face to face. Allahumma arzuqna husna al-khatima, Allahumma arzuqna husna al-khatima al-qabul ya Rabb. Kwa hivyo hapa inni dhanantu anni mulaqin, nitapambana nayo, nitakutana nayo mbele yangu, nitapewa kitabu changu na inshallah kitakuwa mkono wa kulia. Kwa hivyo najitahidi, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, ala yaqin, kwamba nitaikuta kwa Allah, na leo nimeikuta, na ni dhanantu anni mulaqin hisabi. Kwa hivyo ndio kwa maana kwa fa huwa fi ishatin radhiya. Na watu kusikia maneno kulu washrabu hanian, hanian. Kwa nini? Kwa bima aslaftum. Kwa hivyo nasema aya hii iweke na nini, wama tuqaddimu li anfusikum, na hiyo kulu washrabu hanian ziweke face to face, zipambane hii kwa ajili ya ile wama tuqaddimu li anfusikum. Leo sasa hivi tambua bima aslaftum inni mulaqin hisabia. Unaona aya zinapokutana baina ya duniani na akhira. Fa huwa fi ayami khaliya. Tayib, sasa hivi tulikuwa tunataka tuanze sehemu ya pili sasa, na tumesema kwamba katika maelezo siku za nyuma katika darasa zetu kwamba wale watakaokuwa watu wa motoni, watu wa peponi, watapewa vitabu vyao. Hawa sio watakaopiga kelele kama wale ambao wanapiga kelele wakasema nini? Wakasema waudhi alkitab, utawekwa vitabu kila mmoja apewe mwenyewe katika sura Kahf. Fatara almujrimina mushfiqina khof mimma fihi, kutokana na vitu vilivyokuwa ndani ya kitabu. Wayaquluna, watasema nini? Wayaquluna nini? Ma li hadha alkitabi, ina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakuna kikubwa wala kidogo, kimeandika kimedawi. Ndio ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Mtu hataji kauli, yuko raqib na atid, wanachunguza kila kitu kinaandikwa. Abadan la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, imedawi na kukirekodi na kukiweka. Sasa wawajadu ma amilu hadira, watakuta yote waliyofanya min khairin au min shar yamehudhurishwa mbele yao katika kitabu. Wawudhi'a kitabu, kwa hivyo iko hadhir. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, katika sura Al-Imran, siku ambayo tajidu, utaona kullu nafsi, kila nafsi itaona nini? Ma amilat, kila nafsi itaona kile alichokifanya. Watakiona kiko nini? Ikiwa min khairin, katika mambo ya khairi, wataona muhdhara, tahudhurishwa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Kwa hivyo muhdhara tajiduhu, ndo hapo tena kitahudhurishwa. Wama amilat min su, na yale aliyofanya maovu, anatamani nini huyo? Anaona yale maovu yake, atamani tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, anatamani yale maovu yawe baina yake yeye maovu na yeye yawe masafa makubwa, wakati mkubwa, mbali kabisa na yeye. Subhanallah. Kwa hivyo hapa kitabu watapopewa wale watu wa nini, watu wa peponi, watasomewa yote yale maovu yao. Tushaeleza haya mpaka anafika anakata tamaa, leo hapa kuna kwenda motoni. Na yale mengine hajategemea kwa atakuwa makubwa, akasema neno tu, kumbe neno limekuwa kubwa, limesikika na watu wakatekeleza yale aliyosema katika mambo ya shari na nini, sababu anazikumba yeye. Kwa hivyo Akimwashiria mtu na kumwelekeza mtu, basi naye anapata dhambi au thawabu kama yule mwingine. Adalu ala alkhairi kafaili, mwenye kukuonesha, kukufahamisha njia ya jambo la kheri ukafanya, basi mfano wake kama yule anayetenda, na yeye anapata kwa sababu yeye ndiye alimuonesha. Kadhalika na shari pia atasubiri dhambi zake. Kwa hivyo hapa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ukilinganisha ama man utiya kitabahu biyaminihi, watu wa peponi ambao watasomewa yote yale maovu, wakasema haya nimekusamehe. Uf, ile jasho jembamba linaanza kukauka sasa ile kupumua, nimesamehewa yote haya, sasa nakusomea ya kheri. Atakuta ya kheri na uso unaanza kunawiri na kuwa na bahja na furaha kwa kile imefanya hiki kweli, wallahi mshasahau, hii hesabu yake imekuja kama hivi, kama jabal kwa jambo nimekalikuza Mwenyezi Mungu, kwa sababu lile hujajua athari yake imetokezea nini baada yake katika kheri uliyofanya. Wewe fanya kheri, ondoka, tia mbegu, ondoka, uje uone thamara matunda yako baadaye. Subhanallah. Kwa hivyo atakuwa na furaha mpaka sasa hivi. Chukua kitabu chako hapo sasa, haum iqra kitabia. Je, yule wa pili, je, atakayesomewa kheri zake zote ambazo zote tumezitupa hizi hazina maana, tumewapa wenyewe walikuwa wanakudai wanakunini. Sasa tusome dhambi sasa. Khatar, khatar. Hapo ndo atapotamani nini, atapojuta akasema hakijawacha hata kidogo wala kikubwa. Ataona kila kitu, atatamani iwe mbali na yeye, tawaddu ana bainaha bainahu amadan baida, iwe mbali sana. Kwa hivyo hatari. Ama man utiya kitabu bishimali, yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, basi mtu huyu kama ilivyokuja katika aya nyingine, ama man utiya kitabahu waraa dhahri, nyuma ya nini? Nyuma ya mgongo wake, waraa dhahrihi. Na anasema kwamba kule kupewa kushoto, basi hatopewa direct kwa mbele, atapelekwa kwa nyuma, upindo wa mkono uliopokea. Bwana una nini mkono wangu unaninyonga. Utapewa waraa dhahri. Mwenyezi Mungu atuepushe nao inshallah. Fama man utiya kitaba waraa dhahri fasawfa yad'u thubura, sio wayasla sa'ira, ataingia moto unaomsubiri. Kwa hivyo tukitizama kama aya hii kwamba atapewa mkono wa kulia, fasawfa yad'u thubura wayasla sa'ira, hata siku hiyo ataomba kuteketea, ataomba nini? Fasawfa yad'u thubura, ataomba nini? Kuteketea. Wayasla sa'ira, na moto atauingia tu. Innahu kana fi ahlihi masrura, alipokuwa furahani, alipokuwa na watu wake na wenzio wenye kufanya maasi. Innahu dhanna an la yahur, alidhani kuwa ni hatarejea kwangu, bala, na leo ndo kisharudi. Inna rabbahu kana bihi basira, akimtazama tukimngojea. Kwa hivyo hapa ama man utiya kitabahu bishimalihi, kwa mkono kushoto, au waraa dhahrihi, sawa sawa, kwa sababu kushoto kwenyewe, lakini kwa upande wa mgongoni, wallahu alam. Fayaqul, atasema nini huyu mtu? Fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah, atasema ya laitani, ya laiti mimi, lam uta kitabiyah. Fayaqul, atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti nisingelipewa kitabu changu. Ya laitani lam uta kitabia. Tumesema sura hizi mbili Alhaqa walqari'a, uslubu hii imetumika kwa kutia he mwisho ili kuitia fatha ye, kwa sababu hapa iwe nini? Ya laitani lam uta kitabi, ye inasimama kwa sukun, sio? Ikiwa sukun hapa, ili jambo lilokuwa kubwa la kutisha lazima litamkwe kila harufu kwa ilivyo. Kwa hivyo hii he imetiwa kwa ajili ya ye iwe kabla ya mwisho, ili itiwe fatha yake, itamkwe kwa fatha yake. Kitabia, ukisema kitabi, he imeongezeka sukuni yake itoka kwenye he, harufu ya mwisho, sio? Kwa hivyo hii kitabi itakuwa kitabia, kama kule alqari'a, kama alqari'a chini, wama adraka ma hi, ma hiya manake wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa hivyo hapa ni sura hizi mbili, Haqa, Alqari'a, sura mbili tu zinataja uslubu hii kwa ile hatari itakao Watakayopambana nao na maneno watakayosema wakati huo. Kwa hiyo hapa iwe nini? Ya laita lam uta kitabia wa lam adri ma hisabi, ya laiti ingekuwa sijui hisabu yangu, lakini imetoa he walam adri ma hisabi, ha hofu bana ha na walam adri ma hisabi. Wa amma man utiya kitaba bishimali, atasema lam ya laitani lam uta kitabia, ya wailatana ma li hadha alkitab, ya wailatana, ya leti, ya leti, majuto hasra wanadama majuto makubwa sana. Naam, wanasema halafu wayataha ya laitani lam uta kitabia, lakini lazima atapokea kila moja. Walam adri ma hisabia, hiya laitani lam uta kitabia wa ya laitani lam adri ma hisabia. Unaweza ukaitia ya laitani hapa kwa kiakili, sio kusoma. Usiongeze kitu hapo katika neno la Mwenyezi Mungu, ufahamu. Ya laitani, ya laiti anatamani, maana yote si kweli, kinyume. Sasa anatamani tu, wala yeye kweli wala adri ma hisabi, hajui hesabu yake hapo, anajua lakini wala adri, sikujua. Ukisema peke yake lam adri hisabi, sijui, sikujua hisabu. Ya laitani lam adri hisabi, ya laiti ningekuwa sijui. Hapa inapita hapa ina haijatajwa, lakini ujue kwamba hii ya laitani inakuja inafanya inakuja mpaka aya inafuatia. Walam adri ma hisabia. Nini maana yake walam adri ma hisabia? Walam adri ma hisabia, ya laita kanat qadhiya, anajuta, anatamani kwamba hajapewa kitabu wala sijue kitu wala sijue jaza yake nini. Ya laita kanat alqadhiya, ya laitaha, kasema la, hii laita tusiyayushe sana, iwache hii ichukue ya laita peke yake hii. Sasa inafaa itoe nyingine, lakini kwa sababu iko muannath, kwa hivyo ha ile kule ya laitani mbili pamoja ni ana, lakini ya laitaha kanat nini, hayo mambo yote yanayotokea ya laitaha kanat alqadhiya. Qadhiya hukumu ishapita, mshakufa duniani, mmekwisha geuka mchanga. Almauta ikiwa mauta alula alikufa akoma, lakini ingekuwa bado mshaka hata kila kitu, jambo langu mimi hamna kitu tena, au atatamani kwamba nini awe kama ilivyokuja Surat Amma yawma yaqumu ruhu almalaikatu safan la yatakallamuna illa man adhina arrahman dhalika al-yawm al-haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma inna andharnakum adhaban qariba, mekupeni indhari duniani siku hiyo. Basi yauma yanzuru almaru ma qaddamat yadah, atupotizama mtu yale aliyotanguliza mkono wake. Na kwa nini imetumika mkono? Kwa sababu mkono yad lilbatsh, kwa kutekeleza kila jambo, na utapopewa kitabu utakipokea kwa mkono. Na kwa hivyo ma qaddamat yadahu, aliyotanguliza maasi, wa yaqulu, atasema ya laitani kuntu turaba, ya laiti ingelikuwa nini, kwamba nisiyekuwa hata duniani wala kuumbwa, wala katoka kama mchanga tu, non existence yani, min al-inidam, al-adam, kama kwamba nini, min al-adam. Mwenyezi Mungu alikuwa hakuna kitu akaumba vitu. Ya laiti ingekuwa kabla hajaumba ingekuwa vile. Ya laitani kuntu turaba, kama kwamba nisingeliumbwa bora. Iko mwenyewe haya, si unataka starehe za dunia, basi ndio hivyo tena. Kwa hivyo hapa walam adri ma hisabia, ya laiti ingelikuwa sijui hisabu yangu. Mambo mangapi majuto yake hapa? Baada ya kupewa kitabu tu atatamani asipewe kitabu, atatamani asijue kilichokuwemo ndani ya kitabu, wala adri ma hisabia. Alafu basi atatamani kwamba bora kabla hata ingekuwa hajaumbwa, wala mauti asingelikuja wala asingeli. Sala sasa hivi watamani awe hata qadhi ala mauti, yani wengine wanasema ya laiti ingelikuwa nimeshakufa na basi. Sasa hivi watamani makufa, ulikufa, lakini ulikuwa harisun ala alhaya, mwanzo ulikuwa una hamu yawaddu ahaduhum law yu'amaru alf sanatin, walikuwa wanatamani aishi nini alf sana, lakini hata ungelipewa 1000 sana. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhab an yu'amar, hatotolewa katika adhabu hata angelipewa miaka 1000. Unatapewa wapi? Akae miaka 80, 90, 100, 110, 120, lakini mwisho ataondoka. Kwa hivyo hapa yaita kanat alqadhiya, mambo ishakufa na basi ishazikwa na kisha. Sasa hivi wanatamani kufa, na mwanzo walikuwa tafiruna minhu, na mnaambua mtakutana nayo.
Na sasa hivi ushakutana nayo, na sasa hivi kuna hesabu baada ya kufufuliwa. La wallahi, hatari kubwa sana. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabi wa lam adri ma hisabia, ya laitaha kanat alqadhiya, ya laiti ingelikuwa haya nini kwa nimeshamaliza kabisa, kila kitu kimekwisha. La, hakuna kuisha, tunatia stop tu hapa, tutaendelea kesho inshallah. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.